Hapa ni katika kijiji cha Nyangalamila.
Sasa Neema.
Kero kubwa hapa ni upatikanaji wa maji, hali inayosababisha kukutana na changamoto ya kuliwa na mamba ziwani.
Lakini sisi wakina mama tuna shida sana katika utekaji wa maji, sasa wakina mama wa kijiji cha Izindago. Ndugu zanguni, ninachokiomba serikali ijitahidi sana itufanyie mabomba tuepukane na hii hadha inayotusibu katika kijiji cha Izindago.
Wanawake wa eneo hili, mimi nimefika eneo mnakochota maji, nilipashuhudia. Nyie ni wanawake warembo na wababa wa huku ni wazuri, lakini changamoto ilikuwa ni maji. Yale maji hata ukipaka losheni, Mheshimiwa Mbunge, huwezi ukang'aa.
Changamoto hiyo imepelekea mbunge wa jimbo hilo Eric Shigongo kupeleka fedha kwa ajili ya kuchimba kisima ili kuwanusuru wananchi wanaoishi kando ya ziwa hilo.
Mama zangu, mnateseka, mnapata shida, mnatumbuka kutafuta maji, wakina mama wanaliwa na mamba. Naziona picha zake na mama ameliwa na mamba. Mamba anapomla mtu, mamba akimla mtu, ina maana ameacha mtoto yatima. Mamba akimla mtu kaacha mume bila mke. Mamba akimla mtu ina maana amechukua Mtanzania mwenzetu. Ndugu zangu, naomba mnisikilize. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lengo lake ni kuondoa kero kwa wananchi wake, na sisi watumishi wake tunafanya kazi usiku na mchana, kero ziondoke.
Mtaalamu wa kuchimba visima Anatori Msomi amewataka kuondoa siasa kwenye suala hilo ili waweze kukamilisha suala hilo.
Sasa hivi pale hata ukienda ukichimba sasa hivi pale tutapata kisima kifupi na tutapata maji ambayo yataweza kuwasaidia wananchi. Uwezekano huo upo. Sawa jamani? Lakini kwa sababu fedha ameihangaikia mheshimiwa mbunge, imepatikana fedha ya kutosha. Sasa tunakwenda kuchimba kisima kirefu chenye maji mengi.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi katika kijiji hicho wamepongeza hatua iliyochukuliwa na mbunge huyo na kueleza kuwa itasaidia wananchi kupata maji safi na salama kwa matumizi ya binadamu.
Mimi naomba nichukue nafasi hii kwa moyo wa dhati kabisa kukupongeza Mheshimiwa Mbunge kwa kufika hapa na kwa kusikia kilio cha wananchi.